50 wanaoaminika kuwa wafuasi wa aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga waliotiwa mbaroni mwishoni mwa mwaka wamefika katika mahakama leo kujibu kesi ambao vijana hao walikamatwa kwa madai kuwa walikuwa wanapanga kufanya mkutano mjini Nyeri, mkutano ambao maafisa wa usalama wanadai kuwa ungezua vurugu. Clement Masombo, nimeona wakili wa vijana hawa tayari akizungumza, alikuwa anazungumzia nini? Hebu tufahamishe kwa kina.
Naam, shukran sana. Tuko nje ya mahakama ya Nyeri ambapo kesi iliyokuwa ikiwahusisha zaidi ya vijana 150 wanaoaminika kuwa wafuasi wa aliyekuwa wa kundi haramu, wafuasi waliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga walikuwa wamefikishwa mahakamani leo kwa ambapo kesi yao ilikuwa ikitajwa. Na kwa taarifa tu ni kwamba zaidi ya karibu vijana 300 walikamatwa mwisho wa mwaka uliopita, mwaka 2023, kwa madai kwamba walikuwa wanapanga walikuwa na njama ya kufanya mkutano ambao maafisa wa usalama wanasema haukuwa halali. Na vile vile tulivyosikia kwenye mashtaka ni kwamba pia walikamatwa na baadhi ya vifaa ambavyo wanaaminika kwamba walikuwa wanapanga kuzua vurugu hapa mjini Nyeri. Na huu ni mkutano ambao ulifaa kufanyika hapa mjini Nyeri, na maafisa wa polisi wanasema kwamba walipata taarifa mapema ndiposa wakashika takriban vijana 300 hivi. Leo ilikuwa siku ya kama vijana kama 150 ambao walikuwa wanafikishwa hapa. Kumbuka kwamba hii ni kesi ambayo imekuwa ikiendelea na ilifanyika siku ya Jumanne. Tuliona vijana 150 ambao pia walifikishwa hapa, kesi ikitajwa. Na kutokana na yeye ambayo imekuwa ikiendelea leo ni kwamba wale mahakimu ambao wamekuwa wakiendesha kesi hii wote wameamuru kwamba kesi hii itatajwa tena tarehe 21 mwezi Machi, ambapo elekezo zaidi kuhusu mkondo ambao kesi hii itakuwa ikichukua. Lakini baadaye tumezungumza na wakili ambaye anasimamia, amewasimamia vijana hao siku ya leo, ambaye ni wakili Omega Ochieng kutoka ambaye amesema kwamba ameshikilia mwenzake Ndegwa Njiru ambaye ndiye wakili aliyeanza kesi hii na hawa vijana. Yeye amefutilia mbali madai yote ambayo yanatajwa. Anasema kwamba upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha kesi dhidi ya vijana hawa ambao wanasemekana kuwa ni wafuasi wa Maina Njenga. Kwa hivyo sisi tutakuwa tukifuatilia tu tujue ni nini mkondo upi ambao kesi hii itakuwa ikichukua hapo baadaye. Lakini pia la msingi kutaja kuwa ni kwamba katika mahakama mjini kule mjini Isiolo pia takriban maafisa 7 ambao walikuwa wakihudumu kama maafisa wakuu katika serikali ya kaunti ya Isiolo kwa serikali iliyopita wamefikishwa mahakamani pia leo baada ya kukamatwa hapo jana na maafisa wa polisi kutoka ile tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC. Maafisa saba hao walikamatwa kwa madai kwamba wamekuwa kwa madai ya ufisadi na ubadhirifu wa fedha. Inasemekana kwamba mwaka wa fedha wa 2018 2019 hao maafisa hao 7 walishiriki kwenye vitendo vya ufisadi wa takriban shilingi milioni 58 hivi. Na kwa hivyo hiyo ndio kesi ambayo inaendelea kule, lakini saba hao ni miongoni mwa 13 washukiwa wote ambao walikuwa wanatafutwa walikuwa 13, na 7 peke yao ndio walishikwa, walikamatwa hapo jana, wengine 6 wakitoweka baada ya taarifa za kukamatwa. Kwa hivyo afisa wa polisi wanaendelea na msako wa kutafuta 6 ambao walikuwa wamesalia, lakini pia hao 7 nao wamefikishwa leo mahakamani. Tutapata kujua baadaye iwapo wamesomea mashtaka au pengine upande wa mashtaka umeomba muda zaidi kuwazuilia kumalizia uchunguzi wao. Kwa hivyo hizo ndizo taarifa kuu ambazo sisi tutakuwa tukifuatilia kutoka eneo hili la taifa.